Moja, bondia aliyecheza naye ni bondia ambaye yeye yani kama vile alikuwa ameshaacha ngumi. Umeona? Mbili, bondia aliyecheza naye ni bondia ambaye hayuko katika viwango vizuri vya ubora vinavyoendana na yeye. Yeye alikuwa yuko active, lakini yeye ana nyota 3.5. Huyu bondia ana nyota 1.5. Kwa maana hiyo alikuwa akipambana kurudi kuwa active. Amerudi katika ubora wake, katika rekodi yake ile ile nyota 3.5. Kilichompandisha ni aina ya ushindi aliyoupata. Ushindi mkubwa kwenye boxing ni KO na TKO. Ushindi wa kawaida kwenye boxing ni ushindi wa point au draw. Kwa maana hiyo ule ushindi mkubwa ndio uliompandisha kiwango. Lakini kuna mabondia wenye viwango ambao hata wewe ukiona pale kwenye wameandika kwa Afrika yeye ndio wa kwanza. Kuna bondia anashuka wa pili pale namba 2, wanamuita bondia yule kutoka Kongo namba 2. Kuna bondia mwingine pale. Hawa mabondia wote ukisema kuanzia bondia namba 2 mpaka bondia wa 20, hakuna bondia ambaye anaweza kukubali kucheza naye pale hata siku moja. Ataenda kutafuta bondia mwingine wa kawaida mwenye levo za kawaida mwenye nini, ili ampige koo aweze kupanda kuendelea kuwa juu. Hii ni aina fulani ya kukimbiana, hii ni aina fulani ya kukimbiana ambayo inashusha viwango vya mabondia na kushindwa kuelewa tafsiri halisi, bondia gani mzuri, bondia gani si mzuri, kutokana na kwamba mabondia wanaogopana, mabondia wanachaguana. Ameenda kuchukua bondia wa nje Nigeria, bondia ambaye ana nyota 1.5. Mbona hapa Tanzania bondia wapo wenye viwango vyake yeye ambao wana nyota 1.5 wapo hapa Tanzania, wenye viwango vyake yeye ambao wana nyota 2 wapo. Umeenda kufuata bondia nje Nigeria mwenye nyota 1.5, mzee ambaye hata kupigana muda mrefu hajapigana, ana nini, mwenyewe ameshajiachia ngumi zake, kuja kumleta hapa ili ampige koo. Akishampiga koo yeye arudi kwenye kiwango, alafu baada ya hapo kusema jamani, mimi ndio bora, mimi ndio bora. Bado.